Hili nataka niwape habari kamili kwamba waliowakalia nyuma yao hivi leo sio wale wamevaa masuti. Leo walioko nyuma, walinzi walinda usalama, ni kina mama pale nyuma. Kwa hivyo nataka tuwapigie makofi, shangwe na vigelegele. Pia kina mama kazi hiyo twaiweza, na mkitupa nafasi kama walivyopewa, wanadhihirisha kwamba leo rais yusalama na naibu wake yusalama mikononi kwa kina mama. Your Excellency, as the women of Kenya, we are deeply honored by your presence today as our chief guest of this year's International Women's Day. This year, this, Your Excellency, is a clear demonstration of your commitment of the empowerment and advancement of women and girls in our country. Your Excellency, this year's theme, Invest in Women to Accelerate Progress, align perfectly with the Kenya Kwanza Women Charter, which you committed to, and your bottom-up economic transformation agenda, popularly known as BETA. Your Excellency, as the Cabinet Secretary for Gender, Culture, the Arts and Heritage, yesterday at the launch of the G7 strategy, I promised to share some of our progress that the ministry have made through your support, Your Excellency. And one is the development and validation of the National Care Policy 2024. Two, the development of the Women Economic Empowerment Policy 2024. This all, Your Excellency, are at the advanced stage and will be concluded by end of this month. Your Excellency, this will be a great milestone in Kenya as being the first ever women economic empowerment policy aimed to reducing household poverty, increasing economic growth, productivity, and efficiency for women. Your Excellency, we are increasing our investment and support to the government-owned gender-based violence rescue centers from the current, and increasing the numbers from the current 3 to 15 by 2027 at a rate of 5 every financial year from 2024-2025 financial year, Your Excellency. Your Excellency, we have seen an unfortunate increase of femicide in Kenya. My ministry have moved swiftly to address this situation, and we reached out to my cabinet colleagues in the ministries of Education, Interior, Health, and other stakeholders, religious leaders, and non-state actors to conclusively address these challenges, Your Excellency. And in the same breath, we are reviving, or rather reviewing, the gender-based violence policy to reflect our realities, Your Excellency. Additionally, Your Excellency, on the implementation of the two-thirds gender principle, which you have led from the front, I am excited that we are making a very good progress, and I want to appreciate your demonstrated political goodwill in making this a reality. Finally, Your Excellency, I want to thank you, Your Excellency, for your support and your contribution towards this noble event today here in Embu. To our development partners led by the UN Women Representative, Ms. Ann Mutavati, thank you so very much for your unwavering support. Kina mama, mengi rais atayazungumza. Nina imani ya kwamba kikapu chake kimejaa kwa mazuri.
Lakini yote 9 10 ni kwamba sisi kama kina mama, Mheshimiwa Rais, katika taifa letu la Kenya tulikushikilia, tutakushikilia na tutaendelea kukushikilia, kwa sababu hatujapata kipenzi cha roho zetu kama kina mama sisi katika taifa letu la Kenya anayetuenzi kama unavyotuenzi Mheshimiwa Rais. Jana ulitumia masaa mengi sana kuja kuwapongeza na kuwapa nguvu dada zetu magavana. Na katika historia tangu katiba hii ya Kenya izinduliwe mwaka wa 2022 tumepata magavana 7, Your Excellency, na 4 kati yao wametoka katika chama tawala ambacho wewe mwenyewe ndiyo kiongozi, na haingewezekana bila juhudi zako. Hawa dada zangu wana ushuhuda wa kutosha. Na ulivyoeka kipaumbele Mheshimiwa Rais kutimiza mapenzi ya katiba yetu katika kutimiza kile kitengo kimoja cha kikatiba cha thuluthi mbili, Mheshimiwa Rais, sisi kina mama katika taifa letu la Kenya tutakuenzi na kukushikilia. Ninajua una uwezo, una nia na una nguvu. Yote haya yatatimia. Kina mama, nimesema machache tu, lakini mengi Mheshimiwa Naibu wa Rais na Rais wetu watakuja hapa kuyazungumza. Ila mimi nikushukuru pia vile vile Mheshimiwa Rais kwa kila juhudi ambayo unaifanya, kwa sababu unapozingatia afya na kuitengeneza kuwa chombo ambacho kitafaidi kila Mkenya, atakayefaidika zaidi ni mama. Mheshimiwa Rais, njia zinapotengenezwa, wanaopita pita kwenda masokoni ni kina mama. Mheshimiwa Rais, tunapopata maji mpaka mitaani na nyumbani, wanaofaidika zaidi ni kina mama. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie ya kwamba juhudi zako tunazihisi, ambaye hazihisi ni hayawani, lakini sisi wenye akili zetu sisi wote tunazihisi. Kwa hivyo mimi nataka nikushukuru, na kama waziri wako wa jinsia na usawa, Mheshimiwa Rais, tutazidi kukusaidia na kuhakikisha ya kwamba kina mama kama unavyosema ndio wapigaji kura ndio wengi, ukazidi kuendeleza kazi hii, na bila shaka, bila tatizo, bila tashwishi. Tunaposherehekea siku hii, tunasema tunaangalia tulikotoka, mahali tulipo na tunapoendelea kuendelea mbele. Kwa hivyo kule tumetoka ilikuwa ni kubaya zaidi, mahali tulipo. Asante Mheshimiwa Rais kwa kutukwamulia mambo mengi ya kiuchumi, afya na hata katika kuongezeka kwa nafasi za uongozi wa kina mama katika serikali yako. Tunapoendelea mbele, mimi sina cha kukupa ila kusema tu 10 Express. Asanteni sana. Ni wakati wangu sasa